Ni matukio katika kituo cha uhamisho wa wapiga kura kwenye afisi za IEBC katika eneo bunge la Dagoretti Kaskazini. Mamia ya Wakenya walifika hapa kubadilisha vituo vyao vya usajili. Maafisa wa IEBC wakisema hapo jana watu 1200 waliwasilisha ombi la uhamisho katika kituo hiki, idadi sawia ikitarajiwa hii leo.
I'm a candidate, so I need a less congested station to vote at. MP.
Katika vituo vya usajili wa wapiga kura, foleni zikionekana ndefu, Wakenya waking'ang'ana kutimiza makataa ya IEBC. Lakini katika vituo vingine wateja walikuwa wachache, kama hapa katika eneo bunge la Lang'ata.
Actually nilikuwa nataka kuvotia Machakos, but kwa sababu sijapata nafasi ya kwenda, I was hoping nitaenda hii weekend, but nilishika na job.
Lakini tunawasihi kabla mjaenda kwa Valentine, fika hapa iwezekanavyo ili ujiandikishe kama mpiga kura.
Katika uwanja wa Muliro, kaunti ya Kakamega, wenyeji walifika kwa idadi yao ikiwa tofauti sana na siku za awali. Ingawa kwa siku 29 shughuli hiyo imekuwa ikiendelea, wao wanafanya mambo kwa ratiba yao.
Na nilikuwa nangoja tu siku ya mwisho, na sishindi mbali. Niko tu around. Nimekuwa tu muhimu hii town, hakuna mahali nimekuwa nikienda.
Katika kaunti ya Narok hali ilikuwa ni ile ile, ila kuna vikwazo hapa.
Mtu anang'ang'ana kutafuta chakula ya mtoto na yake, na ndio mnaona watu wanakosa kufika kwa haraka.
Wengine wakisema hawakujua shughuli hiyo ilikuwa ikifanyika wapi, lakini siku ya mwisho wakafahamu fika ni wapi watafute huduma.
Kumekuwa na muda, lakini hizi polling stations hatukuwa tunajua ziko wapi. Leo ndio hata nimejua iko hapa Mohamed Muti. Nimekuja mbio sana, nimetoka kasi mbali.
Wameshawishiwa na sababu tofauti katika kubadili vituo vyao vya kupiga kura au hata kujisajili kwa wapiga kura, aria ikionekana kufahamishwa na hofu kwamba huenda wakafungiwa kutokana na mchakato wa kuamua ni nani atakayeliongoza taifa ifikapo Agosti mwaka huu. Lakini mahakama ikaamuru IEBC iongeze muda huo baada ya ombi la mwanaharakati Okiya Omtatah. Mahakama Kuu ikishikilia kwamba shughuli hiyo iendelee kwa muda wa siku 2 zijazo hadi kesi hiyo isikilizwe, hali ambayo huenda ikaongeza muda zaidi au kutamatisha shughuli hiyo. Sam Gituku, Citizen Nipashe.